Ilivyokuwa hii leo siku ya wapendanao. Kabla ya kuchaguliwa kama naibu jaji mkuu wa tatu baada ya aliyekuwa naibu jaji mkuu Nancy Baraza kutimuliwa, Philomena Mwilu hakujulikana na wengi. Alishikilia wadhifa huo kwa kipindi kirefu bila matukio, lakini kitumbua chake kuonekana kuingia mchanga pindi tu aliposhiriki katika futilia mbali uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2017. Si kiongozi wa mashtaka kumshtaki, si mlinzi wake kupigwa risasi, si watu binafsi kuelekea mahakamani kumzuilia kushikilia wadhifa wake na ule wa jaji mkuu. Yote haya mtazamaji, hata hivyo, kulingana na mawakili wake ni njama fiche ya kuhakikisha kuwa mzozo wa kikatiba wa kuchelewesha zoezi la kumtafuta jaji mkuu. Watangulizi wa Mwilu aidha walipitia masaibu sawa na haya na kuzua maswali ya iwapo ni afisi iliyo na nuksi au la. Tumpate mwanahabari wetu Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Tarehe 29 mwezi Januari, amri ya jaji wa mahakama kuu ya Meru PJ Otieno kumzuia naibu wa jaji mkuu Philomena Mbete Mwilu kuendelea kushikilia wadhifa wake, kuhudumu kama jaji wa mahakama ya juu na kuwa mwanachama wa tume ya huduma kwa idara ya mahakama JSC ili liduaza taifa na kuzua mjadala mkali. Isaiah Mwongela, ambaye ndiye aliwasilisha kesi hiyo, alidai kesi iliyokuwa ikimwandama Mwilu awali aliposhutumiwa kupata mkopo kutoka benki ya Imperial bila kufuata kanuni, utumizi mbaya wa mamlaka, kukosa kulipa ushuru na kukiuka sheria ilikuwa msingi thabiti wa kumuondoa madarakani.
That week of 22nd.
Mawakili wa Mwilu hata hivyo wanadai kuna njama fiche inayoendeshwa na watu mashuhuri, lengo likiwa ni kuchelewesha zoezi la kumpata mrithi wa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga.
We have seen political interference in a matter, the ulterior motive of which we can see is to interfere with the transition or the smooth transition of the Chief Justice. We have seen parties who are not even officers of the court attempting to create a vacuum in the office of the Chief Justice.
I am not seeking the removal of a judge. I'm asking the court, now that DCJ Mwilu has criminal cases all over her head, as pending criminal cases in a tribunal which has a judicial fund, which has judicial powers, is she supposed to be sitting in the JSC, which establishes tribunal that punishes judicial officers? Is she supposed to be sitting as in the ombudsman of the judiciary, which instills discipline to the errant judicial officers? She is the accused at the same time the judge. Is she supposed to be sitting?
Jaji PJ Otieno hata hivyo alibatili uamuzi huo na sasa kesi hiyo itasikizwa tarehe 4 mwezi ujao. Mwilu amekuwa akikumbana na viunzi baada ya viunzi, na katika mahojiano na gazeti la Standard alidai masaibu yake yalianza pindi tu aliposhiriki kufutilia mbali matokeo ya urais ya mwaka 2017. Watangulizi wake katika cheo hicho cha naibu wa jaji mkuu aidha pia waliondolewa katika mazingira yenye utata na kuibua maswali ya iwapo afisi hiyo ina nuksi. Nancy Baraza aliondolewa kutokana na madai ya kumdhalilisha bawabu, huku Kalpana Rawal akishurutishwa kustaafu kinyume na matarajio yake alipotimu umri wa miaka 70. Kalpana alisisitiza kuwa alistahili kustaafu akiwa na umri wa miaka 74 kulingana na katiba ya awali.